Neno la kusema ya Abul Hasan na ya fulan, anamwambia ma adalta bainana, hujafanya uadilifu kati yetu. Huu si uadilifu jamani. Kuna watu kama Waislamu, wallahi Islamu na jamil wa jamilun wa jamil. Uislamu wetu ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Hakuna nidhamu kama Uislamu, hakuna nidhamu. Na ukiingia katika Uislamu ujue mashakili yote unayaacha kule, kama tutaufuatilia Uislamu vile unavyohitajika. Basi imamun adilun, kiongozi muadilifu. Viongozi kweni waadilifu, acheni kufanya ufisadi, kuiba mali ya umma, acheni kuiba mali, acheni kuvuruga amani katika nchi zenu, acheni kuwapeleka watu kulikokuwa siko, acheni kutoa maamuzi, acheni kuwapeleka watu vibaya. Hata katika misingi ya dini, mtu awe anakubali nasaha anazopewa, angalau anaona yeye jukumu la watu wengi liko katika mikono yake yeye. Hata katika masala ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, asiwe nani mbabe wa mambo yake tu, awe ni mwenye kuangalia adala na insafu ya kutumia, hasa wakati wa watu, shughuli za watu, achunge mpaka hisia za watu. Mtu awe mwadilifu mpaka kuchunga itikadi na akida na hisia za watu na wakati wa watu, asipotezee watu wakati bure. Angalia haya yote, Uislamu umesema hivi vitu vyote vihifadhiwe, lakini mtu atapoteza wakati wa mtu, mtu atapoteza mali ya mtu, mtu atapoteza haki ya mtu, mtu atapoteza damu ya mtu, mtu atapoteza kila aina ya mambo makubwa makubwa. Sasa Mtume aliposema da'watu imamin adil la turad, alikuwa anawapa encouragement watu wanaokuwa ni viongozi wawe waadilifu katika mambo yao. Wakiwa waadilifu, kunakuwa silatun bainahum wa baina Allah wa tida wa rasikh, kati yao na Mwenyezi Mungu kunakuwa kuna mambo makubwa. Kilima kikitoa tu Mungu anamwambia tayari. Hana furaha mtu kama yuko hivi kati yake na Mwenyezi Mungu. Jamani, hii si kheri kubwa kama wewe unachokisema kwa Mungu kinapanda? Lakini corruption au ufisadi ndio uliopelekea mpaka dunia na sura yake ikawa haijulikani kichwa kiko wapi wala miguu iko wapi. Kila mmoja anatwanga anapotwanga, na kila mmoja akipata nafasi ya kuwaongoza watu japo kidogo tu, 10, 15, anahakikisha mapema iwezekanavyo anayonyanyasa na kuwadhulumu. Mtu wa pili katika watu ambao hawarudishiwi dua zao, as-saimu hatta yuftira. Hapo tumeingia sisi sote, mwenye kufunga mpaka atakapofutari. Maana kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe hapo katikati yake una dua ukiiomba hairudi. Ala, hatuna matatizo sisi mbele ya Mungu, mbona hatuombi? Hatuna matatizo, hatuna shida. Sikiliza hadithi al-Qudsi al-Jalil, Allah anasema ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahadikum. Ya ibadi kullukum arin illa man kasawtuhu fastaksuni aksukum. Ya ibadi kullukum jai'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imukum. Ya ibadi, nasema waja wangu, kullukum dallun illa man hadaitu. Hadithi al-Qudsi, waja wangu nyote mmepotea, nyote mmepotea. Kullukum, katumia kilima cha kullukum, nyote mmepotea isipokuwa yule nitakayemuongoza. Basi niombeni nikuwaongozeni, nitawaongoza. Bisalillah alhidayah. Hivi sisi hatutaki hidayah kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bali kuna watu wanajiona kama wao wameshaongoka, washaongoka tayari. Mungu anasema sisi sote tumepotea, bali kuna watu wanajipa tazkiyatun nufus, wao wenyewe kwa wenyewe wanajiona wao bora. Wallahi alazim, wako baadhi ya watu wanamtizama mtu fulani kana kwamba tayari kishahukumiwa moto wa jahannam, kisha anajitizama yeye kana kwamba tayari ameshahukumiwa kwenda peponi. Ni nani alokuambia alama inaandikwa usoni kwamba huyu ataenda peponi au yule anaenda motoni? Wewe unajijuaje kama utakwenda peponi au motoni? Mpaka anapokaa kumzungumza mtu fulani utasema yule mtu kweli ni mtu katika ahli nari khalidina abadan, na huyu ni katika watu wa peponi radhiallahu anhum wa radha. Nani amesema maneno? Mpaka wakati wa Mtume aliwahadithia watu akawaambia, wa Bani Israili walikuwa na tabia kama hizo zenu mlizokuwa.
Nazo kwamba yuko mtu alikuwa akimdescribe mtu fulani akisema wallahi lan yaghfira Allahu li fulani, haki ya Mungu mtu fulani hatosamehewa kabisa na Mwenyezi Mungu. Yani kwamba yule Mungu amsamehe, asamehewi yule abadan. Kwa nini? Kwa sababu eti ana matendo kama fulani fulani, akamekata kabisa, Mungu hatomsamehe. Basi Mtume akampa wahi, akamwambia kuna mja wako hapo fulani, mja wangu fulani anasema eti sitomsamehe mtu fulani. Basi mwambie kwamba tayari nimeshamsamehe huyo mtu fulani, na huyo anayesema kwamba mimi sitomsamehe fulani, yeye amali zake zote alizozitenda nimezifanya sufuri, hana hata mmoja nzuri. Sasa hivi aanze tena upya. Sasa yule na yule akawa yeye ndo bora kuliko yule aliyoambiwa yeye ndo bora. Sasa wewe unapokaa katika huu ulimwengu, muombe Mungu hidayah. Usikae ukaona kama ushaongoka, mguu wako tayari uko peponi. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq anasema wallahi la amanu makra Allah wa in kana ihda rijlayya fil janna, mimi sijiamini hata kama mguu wangu mmoja umeshaingia peponi, mmoja uko nje, bado sijahakikisha kwamba mimi ni miongoni mwa watu wa peponi. Ana wasiwasi huenda kadari ya Mwenyezi Mungu na maandishi yake yakapita, yule mtu akawa miongoni mwa watu wa motoni. Bado anasema siamini. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akisema law nada almunadi anna an-nasa kulluhum sayadkhuluna aljannata illa wahidun la khashitu an akuna ana dhalika alwahid. Ingelikuwa kuna tangazo siku ya Kiyama kwamba watu wote ingieni peponi ila mmoja asiingie peponi, Umar anasema basi nitaogopa mimi, nitadhani huyo mmoja ndo mimi, huyo mmoja ni mimi, huyo mmoja ambaye anaambiwa aingie peponi ni mimi. Lakini tukisema watu wote wataingia peponi isipokuwa mmoja ataingia motoni, hapa tutaanza kutizamana, hapa anaweza kuwa nani? Nadhani atakuwa fulani. Unajuaje kama fulani? Nadhani atakuwa fulani. Hizi ndio tabia baadhi ambayo tunakuwa nazo. Kuna watu wakimzungumza mtu fulani, utadhani yule mtu ni fasik, khatama Allahu ala qalbi, utadhani yeye amepewa credit kwamba huyu imani yake ni sawa sawa na ya Khalifatu Rashid Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Mungu anasema ya ibadi kullukum dalun illa man hadaituhu fastahduni is'aluni alhidayah, niombeni kuongoza nikuongozeni. Muombe Mungu akuongoze ndugu yangu Muislamu. Usikae ikawa kila siku unajifikiria wewe ni asal au unajifikiria ni cream, unajifikiria wewe kwamba uko katika iliyina wa ma adraka ma iliyun, unawafikiria watu wengine uko katika sijin wa ma adraka ma sijin. Hatujijui kila mmoja ataangukia wapi. Basi Mungu anatuambia sallallahu alhidayah ahdikum, niombeni hidayah nami nitakuongozeni. Sasa ndani ya huu mwezi wa Ramadhani ndio wa kuomba hidayah. Kama kuna hidayah basi iombwe katika huu mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ukiomba ndani ya mwezi wa Ramadhani saumu, dua yako hairudishwi. Ndio pale Mungu akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi niko wapi? Hili ni swala aliulizwa Mtume, aqaribu rabbuka fanunajih au baidun rabbuka fanunadi, ewe Mtume, yuko Mungu mbali tumpigie kelele au yuko karibu tumuite polepole? Bedui anauliza. Mtume hakujibu, na lau angejibu Mtume angejibu kwa ufasaha kama kawaida yake, lakini Mtume akaambiwa asijibu kwa sababu suala hili ni la Mungu, atajibu mwenyewe. Hapo hapo Mtume akashukiwa na Jibril, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, waambie wakikuuliza kuhusu mimi niko karibu nao, ujibu da'wata da, naitikie maombi ya mwenye kuniomba, idha daani, anaponiomba. Basi Mungu yuko karibu nawe zaidi wakati unapokuwa wewe umefunga. Da'watun la turad, mwenye kufunga ana dua, dua ambayo hairudishwi patupu. Kwa hiyo tumuombe Mungu hidayah. Jambo lingine la mwisho la mtu ambaye dua yake hairudii, nasema wa da'watul mazlumi yaftahu Allahu lahu abwaba as-samaa fayarfa'uha duna al-ghamami ila yawm al-qiyamah wa yaqulu li sahibiha wa izzati la ansurannaka walau ba'da hin. Mtu wa mwisho ni mtu aliyedhulumiwa, ambaye amedhulumiwa. Huyu Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoelekewa na mtu huyu, ya Rabbi, nimedhulumiwa, basi Mwenyezi Mungu anamwambia hiyo dua iachie. Inafunguliwa milango ya mbingu mpaka inapanda. Kisha Mwenyezi Mungu anasema kwa mwenye dua hii, na apa. Hakuna dua yoyote ambayo Mwenyezi Mungu asema na apa kwa dua hiyo, isipokuwa dua ya mwenye kudhulumiwa. Na apa kwa nguvu zangu na utukufu wangu, ewe uloomba dua hiyo ambayo umedhulumiwa, nitakunusuru japokuwa baada ya muda, lakini iwe umedhulumiwa kweli, isiwe na wewe umedhulumu kile ulichodhulumiwa. Sababu wengine anaiba viatu, ikifika kule vinaibiwa, anasema aloniibia viatu ya Rabbi kanidhulumu. Mungu anakuambia na wewe pia umedhulumu mja wangu. Ndio maana ukienda Maka ukisema labbaika labbaika Allahumma labbaika, Allah anakujibu la labbaika wala saadaika maluka haram. Hapa hakuna labbaika wala nini, mali yako ulikuja kuhijia ni haram. Mungu anakujibu. Sasa kile kitu mpe Mungu kizuri. Mbona wengine wanawapa vizuri, Mungu ndio anampa mali ya haram, ya kukuiba, ya ufisadi. Maluka haram wa zaduka haram, wewe ni harami. Kwa hiyo tukithirishe dua ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwani huu ni mwezi wa kukubaliwa dua zetu. Kuanzia ukifunga pale na una nafasi nzuri. Sasa hivi kama tutauliza swali, ni nani katika sisi, miongoni mwa sisi tulikuwa hapa na wale tulikuwa tusikia kuanzia asubuhi mpaka hivi sasa tunakwenda magharibi, tumelikumbuka jambo hili kwamba mimi nina dua ambayo hairudishwi. Tukakaa tukatafuta dakika 5 tukaomba dua fulani. Na katika sisi hapa ameomba. Wanadamu ana pazia hapa, sijui ni rangi gani, pazia kubwa. Wallahi pazia hiyo inamghafilisha, inamsahaulisha, inamwambia mambo mengine yote ni ya upuzi. Basi itakuwa nafasi hii unayo wewe, lakini hata wakati mdogo kutokaa ukasema ya Rab as'aluka alhidayah, ya Rab as'aluka, hutomwomba Mungu. Sasa jamani, si mtu ni wa kusikitikiwa ikiwa fursa dhahabia kama hii na huwezi kuomba Mungu kwa yale masala ambayo yanakuteza, masala ambayo yanakusumbua, tashwishi. Wewe unasumbuliwa na nini? Mimi nasumbuliwa na maradhi, mimi nasumbuliwa na dhiki, mimi nasumbuliwa na ufukara, mimi nasumbuliwa akili yangu kuhifadhi Qur'an siwezi, mimi nasumbuliwa na maasi siwezi kujizuia nayo, mimi nasumbuliwa. Haya yote ni mitihani na matatizo. Sasa leo umepita fursa, muombe Mungu akufungulie akili upate kuhifadhi Qur'an. Muombe Mungu akuondoshee dhiki ya maisha, muombe Mungu akuondoshee maradhi, muombe Mungu akufungulie hidayah katika maisha yako, muombe Mungu akuletee mali katika maisha yako, muombe Mungu akupe riziki halali. Hizi zote ni solution za mashaki tuliokuwa nazo. Japokuwa kama ni masahaba hawaombi chochote katika haya isipokuwa ataomba Allahumma inni as'aluka alhidayah, Allahumma inni as'aluka aljannata wama qarraba ilaiha. Masahaba wataomba kitu kimoja tu, hidayah. Kama mnabisha, mtizame Rabia ibn Ka'b al-Aslami alipopata fursa kama hiyo, Bwana Mtume anamwambia huna nyumba? Anambia sina nyumba ya Rasulullah. Ndio nalala hapa? Anambia naam ya Rasulullah. Basi ambe omba, unataka nini? Nimwombe Mungu akupe. Pale pale ikaja katika fikra zake Rabia akasema, tanabba ya Rabia, la tasal shay'an min mata'i dunya fa inna ad-dunya sari'a zawal. Hii Rabia, tanabba, usije ukaomba mambo miongoni mwa mambo ya dunia. Dunia itaondoka hii, na hii ni fursa, haiji tena mara ya pili. Na Mtume kakuomba mwenyewe uombe dua. Pale pale akasema, ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, naomba tuwe pamoja kesho peponi. Dua hiyo, ukiwa wewe katika mwezi wa Ramadhani unajua kwamba dua yako hairudishwi, basi chagua kile kitu cha thamani kuliko vyote unachokijua, kiombe hicho. Japokuwa najua kwamba wengi wetu tunaona kitu cha thamani ni pesa, mali, lakini kuna vitu vingine vya thamani kuliko pesa. Almalu dhillun sailun, mali ni kivuli chenye kuondoka. Msikilize Allah anasema, almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu ssalihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Almalu walbanun, mali na watoto ni mapambo, yani ni vitu vya kidunia dunia. Zinatul hayati dunya, kaita Mwenyezi Mungu zina kweli, zina kwa mwenye Nazo. Ukija wewe mwanachuoni na kilemba chako hapo ukikaa, kisha upande huu aje tajiri na koti lake na tai lake akae upande huu, basi mimacho ya watu yote itakuwa imetoka kumtizama yule tajiri, labda atatoa kidogo noti atawagaia yule mwanachuoni, wala watu mtizama watu, kwa sababu watu wameona zinatul hayati dunia, mapambo ya dunia. Kuna yale mapambo ambayo Mwenyezi Mungu ayataja hapa katika sura nyingine Al-Imran, Allah anasemaje? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayli al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati dunya. Kulika itazina hapa naita mata'ul hayati dunya, starehe ambazo za duniani. Na hizi starehe za duniani zote conclusion yake, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Katika suratul Kahf anasema vitu vyote tulivyoviweka katika dunia ni kwa ajili ya kuangalia nani atakuwa na matendo mema kuliko mwingine, na sisi tumejalia vyote vilivyokuwa juu ya dunia vitakuwa chini siku moja ya dunia, havina maana. Idha sahhat minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Anasema kila kilichokuwa juu ya mchanga ujue ni mchanga nacho. Wewe uko juu ya mchanga na wewe mchanga. Haya majumba yako juu ya mchanga ni mchanga, mali ni mchanga, kila kitu maana ni dhaifu kama vile mchanga wenyewe. Wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu, kila kitu kilichokuwa juu ya mchanga ni mchanga mfano wake. Basi ndugu zanguni Waislamu, da'watu saimi la turad, dua ya aliyefunga hairudishwi, na Mwenyezi Mungu atatupa dua ambazo hazirudishwi abadan abidin. Ikhwata al-iman, wakati umesonga sana, asije akawa mtu hapa anatamani tutamaliza saa ngapi. Na alikuwepo shekhe mmoja siku moja akitoa mawaidha, akitoa tafsiri al-Qur'an kwa watu. Tafsiri ile ilikuwa ikizungumza aya innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, waumini watakuwa peponi, peponi kuna mito, peponi kuna hivi. Shekhe akawauliza waumini, nani na nani anataka kwenda peponi? Wote wakanyanyua mkono, tunataka kwenda peponi. Mtu mmoja hajanyanyua mkono, mmoja. Shekhe akaendelea na aya nyingine. Aya hizi zilikuwa zinasema kuhusu jazaan wifaqan innahum kanu la yarjuna hisaban wakadhabu biayatina kidhab. Habari ya moto, moto hivi kuna aina ya adhabu. Akauliza shekhe, nani na nani hataki kwenda motoni? Wote wakanyanyua mikono, yule hakunyanyua tena mkono. Sasa peponi hataki kwenda wala motoni hataki kwenda. Shekhe akamwambia, hebu jamani, muulizeni mwenzenu, mbona peponi hataki kwenda na motoni hataka kwenda? Ataka kwenda wapi? Muulizeni pole pole. Eh bwana, unataka kwenda wapi? Mmoja kama unataka kwenda wapi? Akasema mimi nataka kwenda nyumbani. Asije akawa mmoja wetu hapa anataka kwenda nyumbani, hasemi, anasema Othman Maalim atamaliza saa ngapi? Anataka kwenda nyumbani, nishamaliza, nenda nyumbani salama salmini, na inshallah Mungu atufungulia kheri. Ya Rab, sisi tunakuomba, umesema kwamba da'watu as-saimi la turad. Ya Rabbi nas'aluka al-hidayah, Allahumma inna nas'aluka al-hidayah, Allahumma ihdina bihudak wa najjina minan nari salimin, Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil ala kulli man zalamana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Darsa zetu kama kawaida yetu, kesho itaendelea hapa hapa Masjidus Salam biidhnillah, na siku nyingine zote darsa itakuwa inaendelea katika msikiti huu wa mashekhe mbalimbali. Na siku ya Ijumaa, Jumapili na Jumatatu itakuwa Masjidu Afra. Ile Jumamosi tumechukua siku ya mtu mwingine, kuna shekhe mwingine atakuwepo pale. So Ijumaa na Jumapili na Jumatatu tutakuwa Masjid Afra. Jumanne na Jumatano tutakuwa Masjid Salam. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kufanya da'wa na tawfiq. Assalamu alaykum.